Bwana, jina lako
Hali yako wewe mpenzi msikilizaji unanisikiliza kwa sasa hivi kutokea hapa Simulizi Club, kwa mara nyingine tena tunakutana hapa hapa. Karibu katika mkasa wetu mpya unaokwenda kwa jina la Kurudi kwa Moza, ikiwa ni sehemu ya pili msimu wa kwanza. Simulizi Club inapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Kwa visa, mikasa, chombezo, simulizi za kusisimua, za kichawi pamoja na za kipelelezi, unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0743 217 523. Bila shaka mtunzi ni yule yule Mwareda Tuganile Mwakalile. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari 0714 443433. Sauti hii inayonguruma kutoka hapa Simulizi Club ni ya kwangu Leila Timboya. Karibu tuendelee sehemu ya kwanza ya Kurudi kwa Moza. Tulikuwa tumeishia pale ambapo Moza alikuwa tayari ameshapata kazi nyumbani kwa Madam Rose, lakini aliambiwa asiwe mpelelezi. Nini kiliendelea? Basi ungana nami ili nipate kukujuza. Visa, mikasa, chombezo, simulizi za kweli za kipelelezi, zote zinapatikana hapa hapa Simulizi Club. Karibu wewe mpenzi msikilizaji, ama wewe shabiki wetu, upate kujifunza vingi, kuelimika na kuburudika pamoja. Basi ungana nami hapa nipate kukujuza kipi kiliendelea. Sara alikuwa akiacha maagizo, anahitaji kutoka. Sasa anataka apikiwe rosti maini, chapati pamoja na juice. Kwa ikabidi Moza amuulize wengine wanapenda nini. Akamuuliza, kwani mama hajakwambia anachotaka leo? Hapana, hajasema. Basi mkaangie samaki, weka na viungo. Mama anapendaga sana samaki. Na chakula gani sasa? Utamwekea tu hizo hizo chapati, anapenda pia. Ila anapenda wali. Yaani fanya ufanyavyo, ila wali usikose. Alafu baba anapenda ugali, ila baba usimjali sana. Maana atakachokisema mama yeye atakula tu. Mimi ndo natoka hivyo. Tutaonana baadaye. Sara akaondoka zake, yani Moza kabaki tu anajiuliza, humu ndani kama hotelini. Yaani kila mtu anaagiza chakula anachokitaka yeye. Mbona nitakonda mimi? Ila umaskini huu. Haya, ndio umesababisha wote haya, nitafanyaje? Ila wale mapacha hawajasema ni chakula gani wanataka. Ila natumaini na wao watakula maini roast na chapati tu. Moza alianza kuandaa mapishi yake huku akijikuta anamfikiria sana yule baba. Yaani maisha ya yule baba yalimsikitisha sana. Hakuwa na kauli yoyote kwa mkewe, na alimsikiliza mkewe kwa chochote alichoambia. Na alimsikiliza mkewe kwa chochote kile alichomwambia. Wakati aendelea na mapishi yake, roho yake ikamtuma aende kwenye kile chumba ambacho kinaonekana kama choo ndani kilichofungwa. Mama akinikuta kwenye kile chumba, nitamwambia nilikuwa nafanya usafi. Ngoja niende. Alipomaliza tu kuandaa chakula, moja kwa moja akaenda kwenye kile chumba na kuchukua ufunguo juu ya mlango. Kisha akafungua na kuingia ndani. Ila mawazo yake yalikuwa kwenye mlango wenye kufuli. Basi huku akijiuliza kama ule mlango unatoka nje, mbona kwa nje haonekani? Akasogea moja kwa moja huku akihisi kuwa huenda akishika kufuli unaweza kufunguka. Basi Moza akaisogelea pale na kushika lile kufuli. Ghafla alipigwa na shoti ya ajabu na kutupwa kabisa. Hapo akazimia, na ilipita kama lisali moja hivi. Akazinduka akiwa amechoka sana. Akajaribu kuinuka akaweza. Kisha akatoka na kufunga mlango, alafu funguo akazirudishia pale pale. Akaelekea sebleni sasa. Mara akakutana na mama mwenye nyumba, na yeye anaingia sebleni kutoka nje akiwa na hasira sana. Yule mama alikuwa na hema juu juu, akamsogelea Moza. Akaanza kumuuliza kwa ukali, umefanya nini? Sijafanya chochote mimi mama. Rosie alimwacha Moza pale sebleni na kuelekea mitaa ya chumbani, ambapo moja kwa moja alielekea kwenye kile chumba. Moza alienda jikoni huku uoga ukiwa umemshika na kuomba kuwa huyu mama asije akajua kama aliingia mle chumbani. Ingawa Moza alikuwa akamaliza kupika, ila alikaa tu jikoni akiwaza. Muda kidogo Rosie alirudi sebleni na kumuita Moza kwa ukali. Kitendo hiki kilimuogopesha Moza na kuhisi kuwa pengine Rosie amegundua. Alienda sebleni kwa uoga kiasi, kisha mama akamuuliza, baba aliamka toka akaenda kulala?
Hapana mama, toka muda ule sijamuona tena sebleni. Sikia Moza, naomba vitu vya nyumba hii uviache kama vilivyo. Ila sijafanya kitu mama. Nilikuwa mbali sana, ila kuna kitu kimefanyika ndani, nimepata taarifa, ndio maana nikaja haraka. Ila kwa vile umesema hujafanya kitu, basi hata hivyo iko kitu ambacho nilikuwa nikihisi kuwa umekifanya hakijafanyika, kwa sababu muda huu ningekuta hali ya hewa ni mbaya sana. Tafadhali Moza, vitu vya nyumba hii viache kama vilivyo. Unaweza ukanishangaa shangaa mbona narudia rudia misemo yangu. Unaweza ukanishangaa mbona narudia rudia misemo yangu. Nina maana kabisa, viache kama vilivyo. Sawa mama, nimekuelewa. Na stoki tena sasa hivi. Ngoja nikapumzike tu, nipikie ugali na samaki, nitakula nikiamka. Moza alienda jikoni kuandaa huo ugali huku akiwaza kuwa amepona, ila aliwaza amepona pona vipi bila kubambwa, ingawa alizimia karibu lisaa lizima. Pia akawaza kuwa huyu mama anapata vipi taarifa huko alipokuwa kwamba ule mlango ulishikwa. Hapo kidogo akapatwa na uoga, akawa anajisemea mwenyewe, mimi Moza, mimi jamani, nitulie tu, kwetu nakupenda pia, nitakuwa sirudi mimi. Alipomaliza alienda chumbani mara moja. Alipoingia alikaa chumbani, alipoingia chumbani akajiweka kitandani. Mara usingizi ukampitia. Akaanza kuona kama anaingia tena kwenye kile chumba. Kisha akafungua mlango wa kile choo. Ila mule aliwakuta wadada watano wakiwa wamechoka sana. Ni wadada wale wale ambao walikuwa wakimuomba msaada kwenye ndoto ya jana yake. Kwa hiyo ndoto hii ilikuwa kama mwendelezo wa ile ndoto ya usiku wa jana, ila ilikuja kivingine. Wakati anawashangaa wale wadada, alafu akawa kama anataka kuwahoji, mara ghafla akasikia sauti ikiita, Moza! Moza! Akashtuka kutoka usingizini, na aliposikiliza vizuri ilikuwa sauti ya Ana. Ikabidi atoke haraka kwani alimtambua vizuri Ana. Ikabidi atoke haraka kwani alitambua vizuri kwamba Ana atakuwa anarudi shuleni. Moza alipofika sebuleni akamkuta Ana amekaa na amevimba kwa hasira. Ikabidi Moza aanze kuomba msamaha. Nisamehe Ana, nilipitiwa na usingizi kidogo. Umekuja kulala au kufanya kazi? Yaani mimi nakuita muda wote huo huitiki? Haya, piga magoti. Moza akubisha alipiga magoti kisha Ana akamwambia, "Aya, nivue viatu." Moza alimvua Ana viatu kisha akaanza kusikiliza ujumbe mwingine. Moza alimvua viatu Ana kisha akaanza kusikiliza ujumbe mwingine. Begi langu la madaftari nimeacha pale getini kwa mlinzi, kalichukua nipelekee chumbani. Moza alienda kwa mlinzi kuchukua lile begi. Yule mlinzi akamwambia Moza, usisubiri siku nyingine akukumbushe. Yaani akirudi tu uje uchukue begi lake. Yeye hawezi kubeba begi eti ni nzito. Moza aliondoka na lile begi hadi chumbani kwa Ana. Akagonga na kuruhusiwa kuingia. Kisha akaenda kuliweka lile begi. Ana akamwambia Moza, nipikie tambi na mayai, nataka kula hivyo leo. Moza aliitikia kisha akaenda jikoni kuandaa huku akiwaza moyoni, hivi mimi ni mfanyakazi wa ndani au hotelini? Hii nyumba unaweza kujikuta siku nzima unapika tu. Alikuwa akiyawaza hayo Moza huku akifikiria kutoweza hata kufikisha miezi miwili humo ndani. Kazi za humu ndani za kitumwa sana. Yaani mwezi huu ukiisha tu nipate mshahara wangu nirudi kwetu nikaangalia ustaarabu mwingine. Alipika na alipomaliza alitoka nje moja kwa moja. Alienda getini kwa mlinzi. Kisha akamuuliza mlinzi, kaka samani, hivi una muda gani toka uanze kulinda hapa? Kitambo sana, kabla hata huyo Ana hajazaliwa. Mimi niko hapa. Yaani huyo Ana anakuwa anamuona. Mlinzi akacheka kwanza kisha akamwambia maneno hayo. He? Kumbe mbona nasikia wafanyakazi wa hapa hawakai, yaani wanafukuzwaga tu.
Ni wa huko ndani, sio mimi. Ni sababu hawezi kufuatilia sheria za huyu mama. Mfanyakazi ambaye alikaa hapa kwa muda mrefu ni mmoja tu ambaye anaitwa Ashura. Yeye peke yake ndo alikaa hapa kwa muda mrefu na aliondoka mwenyewe. Ila mtu mwenye siri nzito sana. Ila ni mtu mwenye siri nzito sana. Yuko wapi huyo Ashura? Dada, tambua kwamba unaongea na mwanaume. Nimekaa kwa muda mrefu kwenye nyumba hii sababu mimi ni mwanaume. Mambo ya umbea sifanyi. Naomba kaendelea kazi zako. Moza aligeuka nyuma akamuona mama mwenye nyumba akiwa amesimama. Ikabidi Moza aende upesi kumsikiliza. Kule geti unafuata nini? Nilikuwa namuuliza mlinzi masoko yalipo kwa hapa. Yule mwanaume mambo ya masokoni wapi na wapi? Moza, chunga sana. Na kuangalia ujue. Na kuangalia sana. Huo mwenendo wako sijui kama tutawezana. Aya, kaniwekea chakula. Moza aliingia ndani kisha yule mama alienda kwa mlinzi. Inaonyesha alienda pia kumuuliza kitu ambacho kimempeleka Moza getini nini. Moza alipomaliza kuandaa chakula, yule mama aliingia na kukaa mezani. Kisha akamwambia Moza, una bahati sana, yule mlinzi kaniambia ni kweli ulikuwa unamuulizia kuhusu masoko. Vinginevyo ungenitambua. Haya, kanitie kipenzi changu tuje kula. Moza aliondoka kwenda kumuita Ana huku akijiuliza yule mlinzi kama amepanga naye vile. Imekuwaje naye amesema kuwa alikuwa anaulizia masoko? Yaani kama alikuwa kwenye akili ya Moza. Kama kawaida aligonga chumbani kwa Ana na kumuita, ambapo aliitikia wito na kwenda sebuleni. Kisha akamwambia Moza amletee chakula chake. Ambapo Moza alifanya hivyo. Rose alipoona mwanaye ameletewa kile chakula akasema, "Oh, kipenzi changu leo umetaka tambi na mayai." Ndio mama, kuna sehemu nimeona picha nikatamani. Kisha Rose akamuita Moza na kumuuliza, wengine umeandalia chakula gani? Dasara amesema nimwandalie chapati rosti ya maini. Wale mapacha amesema niwaandalie chakula chote kizuri. Kwa hiyo nao nimeandalia chapati rosti na juice. Ila kuhusu baba nilimuuliza Dasara akasema anapendaga ugali. Kwa hiyo naye nimemwandalia ugali. We Moza wewe, hizo habari za sijui dada Sara, sijui mapacha, sitaki kuzisikia. Sijui baba, sitaki kuzisikia. Hao wote wanakula chakula anachosema mimi. Mwenye amri humu ndani ni mimi tu na Ana. Kwa hiyo chakula ukiambiwa ukiandae na Ana, fanya upesi, au mimi nikikwambia uharakishe, ila usiniletee hayo madudu mengine. Si unanielewa? Lakini si watoto wako pia. Wewe msichana wewe, usinitafute maneno. Naona unanichokonoa chokonoa tu. Kwani wakiwa watoto wangu ndo ni wawe na amri kwa nyumba yangu? Kwani ya kwao hii? Tena sitaki kusikia. Wenye amri humu ndani ni mimi na Ana. Nimemaliza. Nadhani tumeelewana. Moza aliitikia na kwenda zake jikoni huku akijiuliza maswali mengi sana bila majibu. Na haswa ni kuhusu baba mwenye nyumba. Maskini, toka alipoambiwa akalale, hajapewa amri ya kuamka hadi muda ule. Moza akiwa kule jikoni, yule mama alimuita kwenda kutoa vyombo. Kisha akamwambia, siku nyingine sio mpaka nikuite kuja kutoa vyombo. Unataka kujiongeza mwenyewe. Sawa mama. Moza alitoa vile vyombo, ila alihisi kama Ana na mama yake wana maongezi ya ishara ambayo yeye hakuelewa moja kwa moja. Na muda kidogo Ana na mama yake wakatoka, yani wakaondoka kabisa hapo nyumbani. Ila muda huo hata hawakuaga wala hawakumwambia kama wanatoka. Kwa hiyo Moza alibaki akishangaa tu mwenendo wa watu wale kwenye ile nyumba. Ila akajisemea kuwa atazoea tu. Muda si muda akarudi Sara na alionekana kuwa amechoka sana. Moza akamkaribisha na kumpa pole. Akamwambia pole na mzunguko dada Sara. Asante, yani mizunguko haswa. Vipi mama karudi? Ndiyo, alirudi ila ameondoka tena. He? Alirudi? Du, aliniambia kuwa leo atachelewa sana. Kumbe alisharudi huyu mama naye. Kwa hiyo kaenda wapi sasa? Mimi sijui, ila kaondoka na Ana. Yaani mama na Ana. Ngoja nikaoge mimi niendelee chakula changu. Sara aliondoka zake, ila Moza alitamani amdadisi na Sara pia ili ajue undani wa familia ile. Kwenye mida saa 3 usiku hivi, Wale mapacha nao walirudi, na cha kwanza kabisa waliulizia chakula. Ambapo Moza aliwaandalia pacha mmoja akaulizia kuhusu mama yao, na Moza aliwapa taarifa kama alivyompa Sara. Kisha yule pacha akamuuliza kuhusu baba yao. Mwenzie akamkatisha. Sasa unamuulizia huyo wa nini? Ni binadamu mwenzetu Kurwa eti. Eti baba yuko wapi? Kalala, kalala saizi. Binadamu mwenzetu Kurwa. Eti baba yuko wapi? Kalala. Kalala saizi. Hapana, tangu asubuhi mama alipomwambia kalale hajaamka tena. Du. Yule pacha aliinuka pale mezani. Moza alitulia tu akiangalia picha inavyoendelea. Baada ya muda yule Doto alirudi na Mr. Patrick na kumkaribisha mezani, ambapo yule mzee alikula kama anakimbizwa. Baada ya hapo yule pacha akaongozana na yule baba na kumrudisha tena chumbani, kisha yeye akarudi sebuleni. Yule Kulwa naye alikuwa ameshamaliza kula, akamwambia mwenzie, mama akigundua hili sijui utamueleza nini. Kulwa, vyovyote vile yule ni mwanaume mwenzetu, najua hata upendi kufanywa vile, ila sababu tu unamuogopa mama. Baada ya mazungumzo yale wakaondoka na kuelekea chumbani. Moza alitoa vyombo haraka haraka ili aende dirishani akawasikilize pia. Na kweli alipoenda dirishani akakuta bado ana mada za yule baba. Nimekuuliza Kulwa, unapenda nafanyia yule baba? Sipendi, lakini sina cha kufanya. Cha kufanya kipo, ila hatujafikiria. Kipi hicho? Na hisi tutakigundua pindi huyu baba akifa. Hivi unadhani mama atamwacha huyu baba afe? Anamtesa tu. Hajafikia ukatili wa kiasi hiko. Ila kwa nini mama yetu yuko hivi? Unajua nawazaga sana lakini sipati jibu. Hata mimi mwenyewe sijui. Alafu yani mimi na wewe ni kwa vile tu ni watoto wake, ila mama hatupendi pia. Labda baba yetu alimfanya vibaya mama. Yeye kipenzi chake kwanza anaanza na Ana, alafu anafuatia Sara. Yaani mama sisi hatupendi kabisa. Ila kuna kitu nahisi kuhusu mama. Kipi hicho? Moza! Ilikuwa ni sauti ya Sara ilisikika ikimuita Moza. Na yeye aliamua kwenda kimya kimya, kwani alijua akiitikia tu atashtua wale mapacha. Alipofika kwa Sara, Sara akamwambia, ina maana mama bado hajarudi? Hajarudi ndiyo. Nilitaka nimpe taarifa. Taarifa gani? Leo nimekutana na Ashura. Humjui wewe? Yaani yule mdada mama anamtafutaga sana. Ngoja nikuonyeshe picha yake. Nimepiga naye leo. Sara akatoa simu yake na kumuonyesha Moza picha ya Ashura. Ila Moza alishtuka kidogo. Sema alijilegesha tu ili Sara asigundue mshtuko wake. Kisha Sara akamwambia Moza, yaani huyu Ashura alikuwa mzuri sana. Alafu hata hakufanania na kazi za ndani. Alikuwa mpole na mkimya. Ni yeye tu aliweza kuishi muda mrefu kwenye hii nyumba. Alifanya kazi za ndani, ila baadaye yeye akaondoka. Hakuna tena msichana aliyeweza kuishi kwa muda mrefu hapa. Alafu hata sijui ni kwa nini. Alafu hata sijui ni kwa nini nakwambia yote haya. Nenda kaendelea na shughuli zako za kawaida Moza. Moza alitoka pale na kwenda jikoni kusafisha vyombo huku akifikiria kuhusu Ashura. Mbona yule namjua? Si alikuwa akifanya kazi za ndani? Mbona yule namjua? Alikuwa akifanya kazi za ndani? Si nimefanya kazi kwao yule? Hapana. Lazima kuna kitu kitakuwa kiko sawa. Moza alimaliza shughuli zote kwenye saa 6 kasoro, ndipo Rose na mwanaye Ana warejea, na kama kawaida yao, Moza alipewa amri ya kwenda kutandika kitanda cha Ana. Wakati anatandika kitanda cha Ana, alisikia kama sauti inamwambia afunue godoro. Wakati anataka kufunua godoro, mara Ana akaingia ndani na kumuuliza kwa ukali, unafanya nini hapo? Moza alipatwa na bumbuazi, alishikwa na gugumizi asiweze kujibu. Mara Ana akamsogelea na kumzibua kofi. Moza alivumilia kile kibao cha Ana, ambapo Ana alimuuliza tena, unatafuta nini huko? Akili ya Moza ikacheza pale pale, maana alitambua kuwa Ana anapenda kunyenyekewa. Kwa alipiga magoti na kuomba msamaha.
ambapo Ana alimwambia atandikie haraka haraka na aondoke chumbani kwake. Moza alifanya hivyo na kutoka. Wakati Moza anatoka chumbani kwa Ana, ndio akamsikia Rose akimtoa mumewe huku akimwambia, na leo kakae sebleni hadi kuna kucha utulinde. Ndio hapo Moza akaelewa kuwa kwa nini jana yake alimkuta yule baba amejikalia sebleni tu. Moza alisikitika na hakuwa na la kufanya. Alienda moja kwa moja hadi kwenye chumba chake. Alienda moja kwa moja hadi kwenye chumba chake huku akitafakari vitu vingi sana kwa wakati mmoja, hadi alihisi akili yake inagoma kufanya kazi. Alitafakari kuhusu Ashura. Alitafakari kuhusu wafanyakazi waliopita kwenye nyumba hiyo wako wapi. Akatafakari kuhusu baba mwenye nyumba, kwa nini anateseka vile. Akatafakari kuhusu Ana na chini ya godoro la Ana kuna nini. Mwisho wa siku akapitiwa na usingizi pale pale. Akiwa amelala akajiona kama yupo kijijini kwao na bibi yake, alafu bibi yake anamwambia, Moza, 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 upo kwenye ile nyumba kwa makusudi kabisa. Unatakiwa kumuokoa yule baba. Unatakiwa kumuokoa mtoto wa yule baba. Moza, Moza, upo kwenye ile nyumba kwa makusudi kabisa. Unatakiwa kumuokoa yule baba. Unatakiwa kumuokoa mtoto wa yule baba. Unatakiwa kumfanya yule mama aache kuyatenda yote anayoyatenda. Mpenzi msikilizaji, unadhani nini kitaendelea? Moza ameambiwa asichunguze kwa Madam Rose. Yeye ni mchunguzaji hodari. Nini kitaendelea? Usisite kuungana nami hapa hapa Simulizi Club. Ulikuwa nami Leila Timboy. Unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari 06 88 05 03 31.